Kutoka hapa Nairobi sasa, mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja katika eneo bunge la Emurua Dikirr kwenye kaunti ya Narok ambapo mwanahabari wetu Ken Gichuhi amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao umekuwa ukifanyika leo hii. Kumbuka uchaguzi huu ni wa kumchagua mbunge wa eneo hilo kufuatia kifo cha Johana Ng'eno ambaye aliaga dunia mapema mwezi Februari mwaka huu. Gichuhi, je, unanipata na hali ya uchaguzi inaendeleaje hadi kufikia sasa?
Naam, hapa katika eneo bunge la Emurua Dikirr, zoezi la uchaguzi wa mbunge ama kujaza lile pengo ambalo lilisalia wazi kufuatia kifo cha mbunge marehemu Johana Ng'eno linaendelea siku ya leo, ambapo tunaona kwamba wakazi waliweza kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha kwamba wamepiga kura ama wameshiriki katika uchaguzi huu na kuhakikisha kwamba wamemchagua kiongozi mwingine ili kujaza lile pengo. Na katika kufikia sasa ni kwamba hatujaweza kusikia visa vya ama pahali tumeweza kusikia kwamba kuna visa vya utovu wa nidhamu ama ambazo zinavunja sheria za uchaguzi. Na kulingana na maafisa wa tume ya uchaguzi na mipaka ni kwamba zoezi hili linatarajiwa kukamilika bila tatizo lolote masaa kadhaa yanayokuja. Na kufikia sasa tumeweza kuzungumza na maafisa wa idara ya polisi ambao wameweza kutufahamisha kwamba ni visa viwili tu ambavyo vimeripotiwa katika maeneo tofauti, ambapo wapiga kura ambao wanaegemea mirengo tofauti waliweza kupata wakipigana, na pale kama wapiga kura watatu pekee ndio waliweza kujeruhiwa na zoezi hilo likaendelea kama kawaida. Na kufikia sasa tumeweza kuona wale wawaniaji watano ambao waliweza kusajiliwa kupigania wadhifa huu wakiweza kupiga kura katika vituo tofauti, na hawa wakiwa ni pamoja na David Keter ambaye ni mpiga kura ama ni mwaniaji wa chama cha UDA, na pia tuko na Vincent Rotich wa chama cha DCP, na pia tuko na Desmas Cherono wa chama cha PNU ambaye pia ni yeye mama peke yake ambaye aliweza kuidhinishwa kuwania kiti hiki. Pia tuna Gideon Koech wa National Vision Party na Rotich Kiprono wa Republican Liberty Party. Hawa ndio wawaniaji watano ambao pia tunatarajia kwamba wataweza kufika katika kituo cha kujumlisha kura cha Emurua Dikirr Technical Training Institute, ambapo kura zote baada ya kuhesabiwa katika vituo tofauti zitakuwa zikiwasilishwa hapa ili kujumlishwa na matokeo ama matokeo ya mwisho kuweza kutangazwa ni nani atakayekuwa ameibuka mshindi katika uchaguzi huo. Na kufikia sasa tumeweza kuzungumza na baadhi ya wapiga kura ambao wameeleza kwamba wanatumai kwamba yule yeyote ambaye atakayeweza kushinda uchaguzi huu ataweza kuwahudumia na kuhakikisha kwamba miradi ambayo ilikuwa imesalia ama ilikuwa imeanzishwa na mbunge aliyetuacha marehemu Johana Ng'eno atakuwa yule mgeni atakuwa akikamilisha ama kuiendeleza katika kipindi ambacho kimesalia kabla ya uchaguzi mkuu ujao utakaofanyika mwaka ujao. Na tumeweza kuzungumza nao pia wakasema kwamba yale masuala ambayo wangeweza kutaka yashughulikiwe na kiongozi mpya ni kama vile barabara na pia hospitali, na katika ukiangalia katika barabara na pia elimu, sekta ya elimu katika eneo hili imeweza kuwa ikasalia nyuma, lakini wanatarajia kwamba yule atakayechaguliwa atachukulia mahali mbunge Johana Ng'eno alikuwa amefikisha, kuhakikisha kwamba watoto katika eneo hili wanaweza kupata elimu ya kutosha ama kulingana na maeneo tofauti ya nchi. Lakini zoezi nzima kufikia sasa ikiwa ni saa 10, bado pengine saa moja, lisali moja ndio limebaki ama limesalia kabla ya zoezi hilo kufungwa. Lakini tunaweza kutarajia kwamba pengine kura zitaweza kuhesabiwa hadi pengine mida ya saa 5 usiku au saa 6, na baada ya hapo mshindi ataweza kutangazwa. Na tumeweza kuona kwamba baadhi yao wakiweza kutayarisha kushangilia yatakayotokea, na tunatumai kwamba kitakuwa ni zoezi la amani. Lakini sasa narejesha kwako studioni Sam Amani.
Asante sana Ken Gichuhi kwa tathmini hiyo. Kumbuka mtazamaji.